Ati wanataka kutupanga na ule mzee wa kitendawili. Sasa mimi nauliza nyinyi watu wa Tana River. Sasa niwaulize wale wameketi kwa mahoteli kule Nairobi, ati sijui wamekunywa nini, ati wanajaribu kutupanga, wao ndio wataamua ama nyinyi ndio mtaamua? Wale ndio kusema ama nyinyi ndio kusema? Nyinyi ndio kusema, nyinyi ndio mtaamua. Tarehe 9 mwezi wa 8, wale majamaa tayari nishawaambia, nyinyi mumetuzoea, lakini mwaka huu mtajua hamjui. Si hawa jamaa wametuzoea, ati wametuzoea kutupanga kila wakati, lakini mwaka huu watajua, ati watajua, watajua hawajui. Kwa sababu nawaambia watu wa Tana River, mumesikia hawa majamaa ati wanasema ati mtu ya kitendawili anataka kwanza akuja abadilishe katiba, ati aongeze mamlaka ya rais, ati aongeze vyeo ya viongozi, ati aanzishe ile rege yake tena. Sasa mi nataka niulize nyinyi watu wa Tana River, si mulijua kwanza, nyinyi watu wa Tana River, mi nataka niwaulize, mnajua ndani ya rege ilikuwa imesemekana pesa ya Tana River ipunguzwe by 50% ikiongozwa na huyo mtu ya kitendawili? Na mimi nilikuwa nasikia alikuwa anazurura hapa, mbona hamkumuuliza maswali? Si mungemuuliza mwana kitendawili? Oh, aliogopa kusimama hapa, alipita na huko msituni. Mlikuwa mmetengeneza maswali? Mlikuwa mmempangia maswali? Mtu aulizwe, kwa sababu alisema ile bilioni 4 watu wa Tana River ati wanapata ati ipunguzwe ije bilioni 2, ati kwa sababu watu wenu hapa ni wachache, sijui mlifanya makosa gani. Mimi mwana kitendawili na kama bwana kitendawili amehepa, amekataa kuja hapa, na wale vibaraka wake ambao wako hapa, mbona msiwaulize maswali? Mtawauliza maswali? Muwaulize nyinyi ambao mnatuambia ati tupigie bwana kitendawili. Mnataka tupigie kitendawili huyu mwenye hataki pesa Tana River ikuje? Mtawauliza? Kwani mtu akiuliza swali atakufa? Si atajibu.